Karibu kwenye Kuku Kienyeji Hustle. Hapa tunaanza na kuku mmoja na tunatengeneza kesho yenye mafanikio. Usisahau kusubscribe.
Unadhani kuanza biashara ya kuku wa kienyeji inahitaji mamilioni ya pesa? Basi leo nitakuonyesha jinsi unaweza kuanzisha biashara yenye faida kubwa ukiwa na mtaji mdogo sana, hata kuanzia shilingi 50,000 tu. Usiache kuangalia video hii, maana siri nitakayofunua mwisho ndiyo itakayokufanya uone kuku wako kama benki ya kila siku. Namba 1. Chagua aina ya kuku. Kuku wa kienyeji wa asili au chotara wanakuwa haraka, mayai mengi, pia wepesi kufugika. Kwa mtaji mdogo, anza na vifaranga wachache, mfano 10 hadi 20. Makazi ya kuku, kwa Kiswahili chepesi banda la kuku. Tumia vifaa vya kienyeji kama mbao, mabati yaliyotumika au nyasi. Hakikisha kuna hewa ya kutosha na usafi. Namba 3. Chakula bora kwa kuku wa kienyeji. Tumia mchanganyiko wa chakula cha kienyeji, mahindi yaliyosagwa vipande vipande kulingana na umri wa kuku wako, dagaa, majani mabichi kama mchicha au sukuma wiki. Ongeza virutubisho vya asili kama majivu kidogo na aloe vera kwenye maji ya kunywa kwa afya. Namba 4. Afya ya kuku. Weka maji safi muda wote. Tumia dawa za asili, kitunguu saumu, tangawizi. Hii itawapa kinga dhidi ya magonjwa ya tumbo. Aloe vera huimarisha kinga ya mwili. Namba 5. Masoko, sehemu ambayo utauza mayai. Uza mayai kwa majirani, sokoni au kwenye migahawa. Uza vifaranga kwa wafugaji wapya. Uza kuku kwenye sherehe na sikukuu. Mfano, ukiwa na kuku 20 tu, baada ya miezi 6 unaweza kupata mayai zaidi ya 1500 au kuku zaidi ya 50 ikiwa watataga na kutotoa. Hapo ndipo mtaji mdogo hubadilika kuwa biashara kubwa. Sasa umeona jinsi ya kuanza biashara ya kuku wa kienyeji, hata ukiwa na mtaji mdogo sana. Sasa hatua ni yako. Anza leo na kesho utashukuru. Usisahau kugonga kitufe cha subscribe kwa sababu video zinazofuata nitakushika mkono hadi uone mafanikio ya kweli. Pia bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video mpya. Tafadhali isambaze video hii kwa rafiki au ndugu yako anayetamani kuanza ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kama utakuwa na swali au chochote cha kuongezea, weka comment hapo chini.